Ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani, leo nimewaletea elimu ya kuita jini, kwa sababu siku zote naongea lakini sijawahi kuonyesha unafanyaje. Umeona namna unavyochora. Kuna michoro aina nyingi. Kuna mchoro wa huu hapo duara, alafu unatakiwa kukaa katikati, unawasha mishumaa pembe zote nne ama sehemu tu kama ni chache, pembe tatu, sawa. Unaangalia ni kiumbe gani ambao unahitaji kumuita, umtambue jina ili uweze kupata kumuita. Unaweza kukaa mkao kama huu hapa, sawa, ukazungushia mishumaa yako yote hii ambayo unaiona hapa, ukakunja taiyatu, ukavuta pumzi kama mfano unavyofanya zoezi la meditation, lakini sehemu hiyo lazima utaita jini huyo. Labda tuzungumzie mfano, tutoe mfano kama naita jini Subiani. Ninapokaa hivi ama nikafanya hivi, nitaita Subiani, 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 Subiani. Popote ulipo ewe mfalme Subiani nakuita. Popote ulipo jini ya Subiani nakuita, ili upate kunisaidia, na kuita, na kuita. Kuona hiyo mikao ambayo unaiona hapo, kila mtu amekaa hapo. Kwa hiyo unaposema hivyo, unatakiwa uwe ni una sehemu safi, umeandaa sehemu yako, mazingira yako masafi, ili uweze kumuita jini huyo. Mimi ni hayo tu, ila ukihitaji kujifunza kuita kiumbe ambacho ni jini ili kumuita ili akusaidie, nitafute kwa namba hizo hapo, Tabibu Ramadhani.